Amen. Ah, gusa mwenzako, mwambie tunaendelea vizuri, Mwambie tunaendelea vizuri Katika jina la Yesu.
Naendelea vizuri. Naendelea vizuri. Katika jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ah, si kucheza lakini huku hakuna kopi, hakuna nini?
Kuna kopi.
Haya, haleluya.
Amen.
Lakini tunacheza tu, haleluya. Tutacheza tu, ndio mwanzo tutacheza tu kwa jina la Yesu.
Tutacheza tu.
Na useme Bwana Yesu atusaidie.
Bwana Yesu atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Ah, kama vile umesikia leo tuko na ibada ya Holy Communion ama meza ya Bwana. Na vile vile tukimalizia tuko na ibada ya mbingi ama nini?
Ibada ya kushika mtoto kana kukwata mwana.
Ndio mbingi. Eh?
Eh.
Eh?
Eh, ndio mingi.
Eh, mbingi. Haleluya.
Amen.
So tunakukwata mwana, kuna kushika mtoto. Haleluya.
Amen.
Na mahali kuna kushika mtoto kuna mlo. Ambia mwanzo kuna mlo.
Kuna mlo.
So tukimaliza ibada usiende, usifanye nini?
Usiende.
Hatutoi pesa na kukula tu peke yake. Hiyo ndio kazi ya kushika mtoto. Haleluya. Na Mungu atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Manake ni Mungu mwenye neema na hakuna aliye kama yeye katika jina la Yesu Kristo. Ubatizo wa mvuti utakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Ndio mwezi tarehe 6 mwezi wa 7
Tarehe 6 mwezi wa 7
tutakuwa na ubatizo wa mvuti.
Tutakuwa na ubatizo wa mvuti.
Na kama ulibaki hapa tasi ya kubatizwa unaweza ingilia hapo katikati. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atakutendea mema na atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Vile vile next Friday inayokuja part 1 tarehe 30 tutakuwa na ya ibada mkesha kule kwa Bishop Komarock 30th Friday inayokuja ile ingine tutakuwa na kesha kule Komarock kwa Bishop, tumealikwa. So tutawapanga vile Sunday utaenda na Mungu ataenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Vile vile Friday mchana nitakuwa na mkutano wa wachungaji wote. Friday mchana tutakuwa na wachungaji wa huko Tasia, kule Mvuti na kule Matima Mwitu. Tutakutana hapa sisi wote wakati ya mchana, ndio tukimaliza tukaweza kuendelea kule kesha, na najua Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na kama utawezeshwa mahali pale, you can come with your executive committee, your executive committee, ile committee kubwa. Haleluya. Ile kuna chairman, chair lady, secretary na treasurer. Kama utawezeshwa fika na wao, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema, na useme amen. Uliza mwenzako kuna sadaka. Amekwambiaje? Mwambie shika na mkono wako basi. Shika sadaka yako, na wale ushers tuwatoe zile viti ili tukapate kumchezea Bwana katika praise and worship, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutendea mema. Na kwa hiyo kipindi naomba ujifungue, ujiachilie, ukajindicate. Kuna mambo inaenda kutendea katika anga yako ambayo si mambo ya kawaida. Kwa hii nyumba inafanyika, nasema usitoke nje nikiongea tafadhali. Nikiongea ukitoka nje na kuanga ni bad manners, tafadhali sisema utoke nje. Nimesema tu wanarika na ushers weke viketi kando, wale wengine shika tu sadaka kwa mkono wako. Shika hiyo sadaka tu kwa mkono wako na uinue juu. Mungu wa mbinguni atakubariki. Shika tu sadaka yako, inua juu. Oh my God. Naona watu wote wamekuwa wanarika, wacha ningojee watu viti. Ora mashandra mazeketiri mando. Ora ba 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 ba. Yanda la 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 la. Ululu. Wapi shangwe na nduru na vigelegele? Wapi shangwe na nduru na nduru na nduru? Ay, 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 ay.
Ruka kila mtu sasa. Ruka, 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 ruka. Kila mtu anasema rukia Yesu. Twende. Twende. Ruka, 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 ruka. Nasema kila mtu ruka juu. Twende.
Twende, wacha kusimama. Aha. Cheza, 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 wacha kusimama. Ngai utashinda, Ngai utashinda, anakola kwa maliko, Ngai weze tokea. Ngai utashinda, Ngai utashinda, anakola kwa maliko, Ngai weze tokea. Ngai utashinda, Ngai